Watu wa Bwana pia naombea neema ya kuelewa na kujua na kushika neno lako. Ninakemea ndui na roho chafu, mawazo mabaya ya kishetani, roho ya kiburi na kujifanya na kutotii neno lako. Nakemea shetani katika maeneo haya. Kamkemea ndui huyu Bwana, kakemea maroho mabaya ya diviners, maroho ya vitu zinapojiinua, maroho yanayoleta dhambi na majuto, yote ninayakemea katika eneo hili na katika maisha yetu. Ni asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mkuu. Take control on this place. Ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Exodus chapter 1 verse 7. Biblia inasema, but the children of Israel were fruitful and increased abundantly, multiplied and grew exceedingly mighty, and the land was filled with them. Verse chapter 23 ya Exodus, chapter 23 ya Exodus inasema hivi, verse 30 inasema, little by little I will drive them out from before you until you have increased and you inherit the land. Nitawaondoa pole pole mpaka wakati ambapo mtakapoongezeka na muweze kurithi ile taifa. Tuende kwenye Psalms 115, Psalms 115, 115, 14. May the Lord give you increase more and more, you and your children. May you be blessed by the Lord who made heaven and earth. First Corinthians. Ndio ujue Bwana ndiye huwa anaongeza. Mungu ndiye huwa. Unaweza fanya kitu, unaweza anza something, unaweza anza biashara, unaweza kuwa na familia, hata huduma, unaweza sema niko na huduma, lakini yule ukuza huduma ama hekima ni Mungu. Verse 6, 3, 6 inasema hivi, I planted, Apollos watered, but God gave the increase. Sikiza hapa, anasema, so then neither he who plants is anything, nor he who waters, but God who gives increase. Ebu enda verse 8. Now he who planted and he who waters are one, and each one will receive his own reward according to his own labor. Yani wale wanapanda na kuwekelea maji ni sawa, lakini yule ambaye anakuza huyo ni ndiye. Watu wako sawa, lakini ndio upande kwanza, then ndio after kupanda sasa kuna yule anakuza. Ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mfano kama saa hii watu wengi walipanda. Kuna mahali nimesikia huko kwetu vitu zilikauka kwa sababu mvua ilikosa. Ukawa sasa hakuna kukua, hakuna kufanya kitu. Na tunaonanga saa zingine tukipanda mvua inakuja na zinakuwa. So ile ya muhimu ni yule ambaye anakuza pia, ni wa muhimu zaidi. Na huyo anakuza ni Mungu. Huyo ambaye anakuza, ndio maana anasema nitaondoa maadui pole pole, then baadaye mpaka niwaongeze. Nikizaa waongeza, mkizaa ongezeka, mtaweza pia kurithi taifa. Ni kumaanisha ni kuongezeka na tuzaane, then taifa tuweze ku take over. Unajua hata ile vitu mnasikia tukisema katika taifa ya kwamba kuna uongozi ambaye ni corrupt, kuna nini, kuna vitu kama hizo, watu wanapiga kelele wengi. Nini inahitajika? Ni kanisa liongezeke zaidi mpaka iwe hata wale tunapeleka katika uongozi ni watu wameokoka. Ni kama nyinyi wazee wa kanisa, ni kama nyinyi wachungaji, nyinyi muwe ndio mnakalia ile uongozi, mnarithi that. So tunahitaji God aweze kuongeza church.
Aweze kuongeza maisha yetu katika kila hali. Na Wakristo wakiongezeka katika taifa, tuna take over, corruption inaisha. Yaani inakuwa wale hata ni maaskari ni Wakristo. Unaona vile nchi inaweza kuwa nzuri? Ni watu ambaye wanajua Mungu kikamilifu. Waaskari, hata ukienda kwa jeshi, wale wote wako huko kwa jeshi na nini na nini, ni watu ambao wanamcha Mungu na wajua Mungu. Ndio maana umuhimu ya kuongezeka kanisa. Hatutaki kanisa ndogo, tunataka kanisa kubwa mingi katika Kenya. Iwe Nairobi, hata wale wako Nairobi wote ni Wakristo. Ndio mnaweza ona taifa nzuri na Wakristo wa kweli. Unajua kuna Wakristo wa kweli, muongezeke. Bwana Yesu asifiwe. So hii kuongezeka, ndio uweze kuongezeka katika maisha, unahitaji Mungu. Huwezi sema mimi sasa niko na mimi niko, hata kama umesoma katika mambo ya business, umefanyia hizo vitu zote, unahitaji Mungu zaidi. Masomo ni mazuri na kufanya hizi vitu zote ni nzuri, lakini yule unahitaji number one ni God. Ni God. Ndio children of Israel waweze kuongezeka pale katika Misri. Tulisema hiyo kitu katika mkesha, sitaki kuingia huko sana. Hii Exodus ni Mungu aliwaongeza. Nakumbuka, unajua wakati wana wa Israeli wanaenda Misri, walienda hawakuwa familia nyingi. Alikuwa tu yule alitangulia ni Joseph, then mtu anaitwa Israeli ambaye ni mtu anaitwa Israeli. Israeli ni Jacobo na wake zake pamoja na mtu anaitwa na watoto wake 12 na familia zao. Kwa hivyo walienda kundi kidogo, lakini walipoenda ile kundi kidogo, katika ile miaka walikaa pale Misri, waliongezeka zaidi, walisana zaidi mpaka wale ile taifa lote likaanza kuuliza kuwa na uoa, wakaogopa, wakawa na wasiwasi ya kwamba wanasema watu hawa wameongezeka zaidi. Unajua Biblia inaanza na kusema, ukiangalia pale juu inaongelea about Joseph. Unaona kutoka verse 6 inaongelea about Joseph vile alikuwa na alipoondoka generation ile ilibaki. Anasema verse 7, but the children of Israel were fruitful and increased. Walizana na wakaongezeka zaidi. Hallelujah. Walizana na kuongezeka, hawakukaa. Na ile vitu unasikia hata zinaendelea katika dunia, ile ku reduce population, kufanya na kuleta, hiyo si ya Mungu, hiyo si ya God, hiyo ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sawa. Na hata zile vitu nasikia zingine ziko katika dunia, sitaki kuingia huko katika mambo mengi ya yale yanaendelea katika dunia, about vitu za family fulani ni vitu kama, sitaki kuongea hiyo sana, sitaki kuingilia hiyo kwa sababu tuko katika mitandao. But ile kitu iko na ya muhimu zaidi ni kujua Mungu ni ongezeko. Mungu ni wa kuongezeka. Waliongezeka, fruitful and increased abundantly, multiplied, and ile kitu ya muhimu zaidi wakakuwa multiplied. Ni kitu umeanza mara moja ama kitu kimoja then kinafanyiwa multiplication. Multiplication ile ya kuongezeka, si ndio? Yaani unaanza biashara, kama ulianza business na shilingi 500, ukikaa within mwaka moja, hiyo biashara unakuwa na milioni 1. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Ama hujaiona mtu alianza biashara na 2000 na today anahesabu mamilioni? Ni Mungu. Haleluya. Na mimi nakuombea mwaka ikuwe hivyo. Unaanza ka business kadogo na usikae kwa nyumba, usikae kwa nyumba. Kama uko na 500, mimi niliona mtu ambaye alikuwa anatupea ushuhuda. Mke wake walikaa kwa nyumba sana, ni mke wa pastor. Sasa mke akawa na wasiwasi kwa sababu saa zingine mambo yanakuwa mazito, pastor hajui kitu kingine. Na sasa preaching peke yake kwa kanisa ndogo inakuwa kitu nzito sana. Lakini mke akaona hapa maisha itakuwa mazito. Ni wa kutoka huko kwetu Mount Kenya. Akasema hapana, mimi niko na miaka, I think alikuwa anatuambia miaka kama 6 ya kununua, alinunua maziwa ile kibuyu moja.
Ile kibuyu tu ya 5 liters. Akasema sasa hii nitatoka naye pale nje niuzange, nianze hiyo. Alikuwa anatupea ushuhuda, anatuambia alianza hiyo biashara ya kibuyu moja, within week ilikuwa mbili tatu, inaendelea kuongezeka. Baadaye mpaka hata yule mume hakuwa anajua business, ikawa sasa ndiye atamsaidia kufanya hiyo business ya maziwa. Ikawa kubwa na ikapanuka, ikaongezeka zaidi. Hivyo ndivyo Bwana alivyo katika Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea uongezeke katika jina la Yesu Kristo. Kama nisikia sema amen. Hautakaa pamoja kila mwaka. Amen. Tutakuwa tunapanuka, tunaanzisha kitu inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakuwa katika hili kanisa in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa sababu wao walikuwa na Bwana wakawa multiplied. Ndio nikakwambia kesho leta mwingine katika nyumba la Bwana, leta rafiki yako in the house of God, tuongezeke. Kama nisikia sema amen. Unajua tukiongezeka kila mtu na rafiki yake mmoja moja, mwaka hii tutakuwa na watu 200. Mwaka unaokuja tutakuwa na watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakuwa katika hili kanisa. The power of multiplication ipatikane on this church katika jina la Yesu. Kama nisikia sema amen. Si ati kuongezeka tu, ati kama ni tutoto tunakuwa tunyonge. Hapana. Ati unazaka mtu lakini nikanyonge. No. Ama unakuwa na kazi inaongezeka, lakini ukihesabu faida ama ile vitu unapata ni nyonge. Haiwezekani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa na uweza, umesaa, umeongezeka, lakini kuna uwezo ambaye unafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea muongezeke zaidi na muwe na uwezo zaidi. Haleluya. Si kanisa kama hili letu linaongezeka, lakini hatuna uwezo wa kunena. Tetemo ambao unajitokeleza kunena katika taifa, anaulizwa nani huyu ambaye ana uwezo? Ninaomba uwezo wa Bwana uongezeke katika wazee, uongezeke katika wamama, uongezeke katika vijana, upate the power. Hallelujah. Receive the power of the Lord katika jina la Yesu Kristo. Uongezeke, lakini uwe na the power of the King. Hallelujah. Yaani unaongezeka katika prayers, lakini iwe ni prayer iliyo na nguvu, iliyo na uwezo. Hata preaching iwe na uwezo. Hivyo ndivyo itakuwa kwangu in the name of Jesus. Hallelujah. Si hatuna preach lakini maneno yako hayana nguvu, unakuwa kanyonge. Hata wakati injili unasema mimi nimekuja mapema katika nyumba la Mungu, lakini unalala, hauna nguvu. Hiyo itapatikana hapa in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaongezeka katika kimo, unapata the power ya kulala katika mikesha. Bwana Yesu asifiwe. Si kusema tumeongezeka lakini hatuwezi omba, hatuwezi imba, hatuwezi fanya. Tunaweza kuwa watu 100 ama 1000, lakini wote ni wanyonge. Lakini hiyo itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So walipoongezeka mahali pale, mpaka wale maadui ama wale nchi ya Misri ikawa na waziwazi. Na wacha niwaambie kitu moja. Misri huwa inaashiria dunia. Kuna vitu zinaashiria dunia kama Misri na Babylon, Babeli. Hiyo inaashiria dunia. Na Farao alikuwa ni typology ya shetani mwenyewe. Bwana asifiwe. Wakati Farao anatajwa ni shetani, na kina Herode wako na hiyo mfano. Dunia hii inaashiria Egypt. Hata wale watu hawajaokoka ndio tunasema Egypt. Ndio tunaimbanga ile wimbo unasema, mwambie Farao nimetoka Misri, mwambie Farao nimeokoka. Ni ile inaashiria world, dunia. The time church inaongezeka na kuwa na nguvu, wale watu wa dunia huwa na wasiwasi. Lakini wakiwa na wasiwasi huwa wanaanza kutafuta njia ya kumaliza kanisa ama watu wale wameokoka. Tunaongezeka katika church mpaka maadui katika eneo wanakuwa na wasiwasi. Wanasema kanisa ikiongezeka hivi, hii taifa letu itakuwa kwa shinda.
Na ndio unaona hata wakati kanisa linaendelea na wahubiri wengi wako katika kanisa, unapata yule amejiinua sana today ni shetani. Anataka kupigana na kanisa. Lakini wacha niwaambie neno moja. Hakuna mtu anawezana na kanisa. Hakuna hata kiongozi wa dunia yeyote, hata shetani mwenyewe hawezi anguza kanisa. Hata shetani hawezi. So the church, hata ile vitu unasikia ati tuwekee kanisa sheria, tufanye mambo, tufanye vitu. Hiyo ni kwa vile kanisa linaongezeka, so wanaogopa because church, number one, church inakemea nini? Church ikiongezeka inakemea LGBTQ. Tunakuwa na njanji pale court ambaye ni Mkristo. Watu wa LGBTQ wakileta hiyo kitu katika court, ana wote wanawafunga. Tunakuwa na askari ameokoka. Hiyo ndio church. Sasa wako na wasiwasi kwa sababu agenda zao hazitapata nafasi. Ndio maana wanaanza kupiga church. Lakini hii ndio ilianza hata Misri. The time nchi hii ya Israeli ama the children of Israel waliongezeka, walikuwa na wasiwasi kwa sababu hawa walikuwa wamchaji wa Bwana. Na ndio wakaanza kusema sasa ile kitu tutafanya ni kuwaua. Na wakaambia wale watu ambao ni nasi, wakaambia the time wanawake wa Kiebrania wanapewa, wanajifungua, wakizaa kijana auawe. Hallelujah. Ndio, because wameongezeka. Na wakasema, Farao ndiye alisema, lakini wakipata msichana umuachilie au waizi, lakini vijana wauawe. Na hiyo ndio adui yako naye today. Na ndio utapata vitu mingi hata katika dunia ile unasikia ngao zao sijui nini nini, yule wa kike au sikia kiume. Kiume ni kama hiyo mbegu inapigwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini I thank God kwa sababu hao watu, hii ni vitu zile ambazo zinajirudia tena. Ndio tunajua Kristo ako karibu kukuja kuleta ukombozi. Ni vitu zile ziko. Ile vitu nasikia sijui wanaume, sijui wafanye mambo mengi, sijui ifanyike vitu kama zile. Ni huyo kijana anamalizwa. Ni ile tu ilikuwa katika wakati wa Farao. Lakini hii I thank God kwa sababu Mungu, hao wana wa Israeli walikuwa na covenant. Na hakuna adui, walikuwa na covenant na God, baba zao. So adui angeweza kuingia kuwamaliza kwa sababu mlinzi wao ni God. Huyo ndiye ambaye alikuwa baba yao. So haongeweza kumalizwa. Ndio Biblia inasema waliendelea kuongezeka na kuzana hata wakati ambao ni hatari, wakati adui amejitokeleza bado waliendelea kuzana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ninaombea ili kanisa na kanisa la Kenya liendelee kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Liendelee kuzana hii mwaka, liwe na uzemi mwaka ujao in the name of Jesus. Unajua ile kitu ambazo kinafanya tutawaliwe vibaya ni kwa sababu the true Christian hawatii wengi, na tunahitaji the true Christian wajitokeleze katika hata uchaguzi na katika viti. Tutawaliwe na righteous people, si wa righteous ambao ni wajanja, watu ambao ni waki wanaomcha Mungu. Kama nisikia sema amen. Hiyo ndio ninaomba iwe. So the children of Israel walikuwa na agano na baba zao. Number one, ndio uweze kuongezeka lazima uwe na agano. Uko na Mungu, number one. Number two, uwe kuna something mumeelezana na Mungu. Hii mwaka lazima uwe kuna agano uko nayo. Hebu sikiza hapa, niwekee Genesis, nikuonyeshe watu watatu alafu tumalize. Abraham, Isaac and Jacob. Ile kitu ambazo waliagana na Mungu, ndio maana watoto wao waliongezeka. Genesis chapter 15 verse 6. Wa kwanza ni Ibrahimu. Na utaona hapa vile Mungu ni wakati Ibrahimu alikosa mtoto. Sasa alipotoka Mungu akamwonyesha vision after kufanya ile sacrifice. Biblia inasema hivi, Verse 4. Anzia verse 4. Biblia inasema, and beyond the word of the Lord came to him saying, this one shall not be your heir. Ambaye ni wakati alikuwa anasema yule atakayerithi ile mali Ibrahimu alikuwa amepewa, na tusome hapa zote, ni yule Mesemeke, yule alikuwa anaitwa Eliezer Damascus. Anasema then anasema atakuwa mrithi wako, but one who will come from your own body shall be your heir. Huyo ndiye ataka. Na hii ndio nataka kuambia, hata wakati unaongezeka katika vitu na mali, yule mtu anafaa kurithi vitu zako ni mtoto wako. Unaona wale ambao hata kama uko na ndugu kama mimi ama ndanda, hata ukipata mali, wale watu wa kwanza kurithi vitu zako ni your children. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio biblical. Na hata Mungu aliambia Ibrahim, si huyu hata mfanyikazi, because hakuwa na mtu. Sasa akaona mimi nikizeeka niondoke, ni nani atakayechukua? Ukiongezeka katika vitu lazima uwe na hiyo akili na hekima. Wewe ni Mkristo ambaye aliye na hekima. Tuende verse 5. Verse 5 anasema, then he brought him outside, akamtoa nje, and said, Lord, look now toward heaven. Ni Mungu sasa anamwambia angalia heaven and count the stars if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendants be. Nisikize hapo katika hiyo verse 5. Alimtoa nje. Ni Mungu sasa anaongea na Ibrahim. And I know tuko pamoja, eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa tuko pamoja. Kama tuko pamoja sema amen. Kama unaniona nifungie mkono tafadhali. Nataka uweke mawazo yako hapa because kuna kitu nataka kusema ndio uweze kupata blessing this year. Sasa Mungu ametoa Ibrahimu nje. Amemwambia tazama nyota wa angani, kama utaweza kuwahesabu, hivyo ndivyo your descendants ama watoto wake watakavyokuwa, kizazi zake. Na huyu mtu anaambiwa uhesabu nyota, hivyo ndivyo watakuwa wengi. Ni mtu ana mtoto na mke wake ako na 70 years hajapata mtoto, na hata this time hata Ismaili hajazaliwa, yule ambaye ni mtoto wa mjakazi hajazaliwa. Huyu mzee ambaye amekuwa katika miaka imeenda, lakini Mungu anamweleza kama miaka yake, Bwana Yesu asifiwe, imeenda. Na mimi ndio najua hata kama umefikisha miaka mingapi, Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na usiseme mimi nimefanya kazi miaka mingi, niko na 50 years, niko na, hapana. Bwana atakuongezea. Kama unasikia sema amen. Mungu amemweleza vile atakavyomuongeza. Na hiyo ni agano ambayo ni promise ya God katika kuongezeka. Mtu wa pili ni mtoto wake pia. Mungu pia aliweka agano na mtu anaitwa Isaac. Hebu nikuonyeshe ingine, hebu niwekee 17. Genesis 17 verse 19 na 20 na 21. Bwana asifiwe. Hiyo tu ni Ibrahim. Angalia vile Ibrahim anaambiwa tu bando na ana mtoto. Na ndio maana hata kama una kitu today, ukibelieve the word of God, ile tunavyoliongea hapa, Mungu atakuongezea. Kusema kweli, unajua kuna time inafikanga unaona kana kwamba maisha yangu imekuwa mbaya, mimi nimefanya kazi Nairobi miaka mingi, nimefanya, then unaweka akili ya kuenda Gishagi. Ama unakuwa sasa mimi nimekaa miaka mingi, sina mtoto, sina nini. Hiyo ni kawaida ya mtu. Hiyo ni kawaida ya mtu kuwaza hivyo. Lakini kuna ukiwa na Mungu unakuwa mtu wa kitofauti. Hata Ibrahimu aliwaza kama mwanadamu tu, na hata ile mawazo na wazanga. Unajua kuna sometimes huwa anafanya kazi mpaka nawaza vitu zingine hata mimi. Hey Bwana, kwa nini ulisema nitakaa kwa hii kazi miaka mingapi? Hii kazi imekuwa nzito kwangu, nimezeeka, nimekuwa hivi. Lakini unaweka mikakati uondoke katika ile kazi, unapata unakaa tu. Na uko na Mungu. Bwana asifiwe. Haujaona kitu kama hiyo mpaka sasa. Na watu wale ambaye wanahubiriwa injili mbaya, wanaambiwa mko na laana, ndio wanaenda kuinua madhabahu kwa sababu waliambiwa umekaa hapa, hii biashara.
Wewe umekaa bila kuolewa, bila kuoa, maybe kuna laana uko nayo, unaanza kuona vitu kama zile. Hiyo ni injili potofu. Huyo Ibrahimu alikuwa na 70 years na alikuwa na Mungu. Hakuwa na laana. Bwana asifiwe. 70 years na mke wake ako na 70 years. Na anasema mimi nimezeeka hata siwezi pata mtoto. Lakini Mungu anamtokelezea, anampromise. Lazima ujue this year ni promise gani ulio nayo na Mungu. Hata kuhusu maisha yako na watoto wako. Kuna watu wengi tulionyeshwa Mungu alituongeleza hata katika dream. Na tukumtii. Mpaka tuko na waziwazi na tuko na God. Lazima ujue. Mtu ambaye aliokoka alitokana na laana. Hakuna Ibrahimu. Kama ni ile Ibrahimu angesema, watu wengi wangesema huyu mtu amelaaniwa, angalia kuna vitu mingi, mali mingi na hana watoto. Haujaona kitu kama hiyo? Watu wanaongea hivyo. Mpaka Ibrahimu anauliza Mungu, unajua hapo njoo alikuwa anamuuliza, unaniita kwa nini? Kwa nini unaniita na hujanipea mtoto? Why? Naangalia, unaona hapo juu ndio anasema, naangalia huyu Mdamaska ndiye atarithi vitu. Aliongeleza Mungu rudi. Lakini Mungu kwa sababu ya imani ya Ibrahimu alimwambia no, si hivyo. Mimi sina shida, nimekuja tu tuweke agano. Na ndio hiyo agano. Hebu angalia verse hiyo 17 verse 19 anasema, then the God said, no, Sarah your wife shall bear you a son, and you shall call his name Isaac. I will establish my covenant with him for an everlasting covenant, and with his descendants after him. Akamwambia hapana, your Sarah, your wife Sarah atapata mtoto. Atampata. Na sasa hii ni covenant ambaye niko nayo. This kuna covenant, hii ni makubaliano ya Bwana. And this covenant Bwana aliweka. Ndio maana the children of Israel wanaenda Misri na wanazana kwa sababu ni watoto wa covenant. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua ukiwa na covenant na Mungu, hata ukiingia katika ndui utaweza kutokelezea kwa sababu mbegu yako inatafutwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anamwambia nitaisimamisha ile covenant. Na Mungu si mwanadamu, hawezi sahau. Hawezi akasahau. Na the time wana wa Israeli ama watu wa Misri walipatana Mungu after miaka 400, ni wakati alikumbuka kuna agano tuliagana na Ibrahimu. Ni agano alimwambia, na hapo chini anamwambianga katika hiyo chapter 15 anamwambia wataenda Misri, lakini baadaye nitawaendea. Na hata wakiwa Misri walizaana. Kama unasikia sema amen. Huyo mwingine kwa sababu because of time ni Isaac. Then kuonyesha sasa kwa nini walizaana. Kwa sababu kuna kazi, hata kama Mungu amesema, pia wewe kuna kitu nafaa kufanya. 21:13 ya hiyo tu Genesis inasema hivi: yet I will also make a nation if the son of bond woman because he is your seed. Hebu nikuonyeshe, wachana hiyo, hebu tuende 26 ambaye ni Isaac verse 4. 26 verse 4. Hallelujah. Mimi nakuombea neema ya Bwana ikawe na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ingine sasa ni Isaac. Biblia inasema hivi: and I will make your descendants multiply. Give to your descendants of this land, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, sikiza vile anamwambia hapa, anamwambia because Abraham obeyed my voice and keep my charge, my commandment and my statutes and my laws. Bwana Yesu asifiwe. So Bwana anasema nitabariki, nitakumultiply, nitamultiply your descendants kama stars of heaven. Sasa hii anaambia pia mtu ambaye anaitwa Isaac. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuongeza kwa sababu ya baba yako Ibrahim ambaye Aliweka agano naye, na nitafanya uwe taifa kubwa, uongeze. Yani mtu mmoja anatoa taifa. Haleluya. Ni unaongezeka mpaka unajaza taifa kama Israeli. Kwa Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mimi najua blessings za Bwana zinaongeza mtu. Kama nisikia sema amen. Haleluya. Anamwambia kwa sababu ya baba. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Wewe unaweza kufanya watoto wako wabarikiwe. Wewe. Na unaweza kufanya watoto wako waingie katika laana. Namna gani? Unaona wale watu wamfunzi watoto njia za Mungu na mambo ya Mungu na kuelekeza, unaingiza mtoto wako katika laana ya Mungu. Ataingia katika laana. Unaona wale mnafunza watoto wenu njia za Mungu na kufuata Mungu, unawaingiza katika blessing. Unaingiza watoto wako katika blessing. Hivi ndivyo Ibrahim aliingiza Isaac katika blessing. Na mpaka hiyo blessing sasa inaenda ikitajwa. Mpaka anaambia hata mtoto wa Ibrahim, Isaac, nitakubariki na nitakufanya taifa pia kwa sababu ya baba yako. Na wale mnafanyia Mungu kazi si bure. Kuna ndugu mmoja tulikuwa naye ambaye ni pastor. Wakati nilienda kwa mazishi ingine, akaanza kunipea story vile amefungua kanisa. Sasa wakati tuliingizwa mahali tukule, tukaona huyo pastor hapo tukiongea. Nikamuuliza huduma inaendelea namna gani? Alikuwa mtoto wa pastor. Akaniambia mimi huduma inaendelea vizuri. Akaniambia sasa niko na makanisa 300. Wapi na wapi? Akaanza kunihesabia. Nikamuuliza, ai, umefanya nini katika hayo makanisa 300? Akaniambia mimi naonanga gharama nyingi zililipwa na baba yangu. My father alistruggle sana katika huduma. Lakini mimi wakati nimeingia katika ministry nimeona ikipanuka. Why? Baba yake alistruggle katika huduma, lakini yeye huduma imekubali. Nini hiyo blessing anaendea? Ni ya baba yake. Sisemi inaweza kuwa hivyo kwa kila mtu. Unaona wale watu ambaye wamezaliwa katika familia za watu ambaye wanaabudu na nini, wanapenda Mungu, wanapenyanga. Na hata wale watu ambaye wengine mlizaliwa katika familia ziko na utajiri na nini na nini, kupenya kwenu ni haraka sana. Inakuwa sisemi ati kwa sababu hukuzaliwa hapo sasa utashinda hapo, hapana. Inakuanga rahisi. Na ndio maana mimi naambianga watu wawekee watu watoto wao wawaonyeshe njia. Inakuanga rahisi. Kwa nini nasema hivyo? Nilipewa story na jamaa mwingine juzi. Tulikuwa tunataka gari yake iende Meru. Nikaanza kumuuliza, na wewe sasa kunaenda namna gani, biashara inaenda aje ya matatu? Akaniambia biashara ya matatu ni nzuri. Akaniambia wakati nilikuwa ameweka sijui manager wa hizo gari na nini na nini. Akaniambia ndianze hiyo biashara, kuna kijana alimchanua. Alikuwa anajenga plot. Akamwambia wewe sasa badala unafanya kazi ile inafanywa na wazee, unajenga plot saa hii. Fanya kazi ile kwa sababu wewe ni kijana, ile itakuletea pesa haraka. Akaniambia huyo kijana alikuwa na magari zaidi ya 40 something. Alikuwa anaenda anunua hata 5. Nikamuuliza ni nini ilifanya anunue hiyo magari hivyo? Akaniambia na huyo kijana hajafikisha 50 years. Nikamuuliza nini ilifanyika? Akaniambia baba yake alikuwa anafanya kazi ya matatu. Akienda kuanza alimpa class 8. Na wazazi wanasema ni sawa, ntawari ng'ombe zikuje. Ni zaidi ndio naonanga walikuwa watoto wadogo sana. Na hiyo ni kukosa blessings za Mungu. Yaani unaambia kijana wa kila vile tu amemaliza class unamwambia enda uoe. Sasa hiyo wewe. Watu walio na Mungu wanatii wazazi. Haleluya. Na wanaongezeka katika maisha. Wanatii Mungu. Na huwezi tii Mungu vitu ziende kombo. Mungu ndiye anapigana hiyo vita, anakuongeza. Na ndio nimekuambia this year, kama unaona kuna something haibadiliki katika maisha yako, lazima uangalie wewe na Mungu. Na kama utakuwa umetembea katika Bwana na haijafanyika, ngojea Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jacob Sikiza hapa vile Mungu aliambia Jacob katika Genesis 28, ukianzia verse 10 utaona hizi vitu. Anasema na Jacob went out from Beersheba, wakati alikuwa anatorokea ndugu yake Esau, and went toward Haran. So he came to a certain place and stayed there all night, usiku mzima, because the sun had set, and he took one of the stones of that place, and put it at his end, and he laid down in that place to deep sleep. Alipolala sana. Na ndio maana nawaambianga saa zingine Mungu huwa na wale watu wa mlali, unahitaji kulala zaidi. Ukilala ndio utaona maono na utasikia vile Mungu anasema. But kwa sababu sitaki kusema vile aliona angel na nini na nini, sikiza vile Mungu anamtokea anamwambia hapa, verse 13, and behold, the angel stood above it and said, I am the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, and beyond the Lord stood above it and said, I am the Lord God of Abraham, your father, and the God of Isaac. The land on which you lay, I will give to you and your descendants. Alimwambia nitakupatia hii taifa na ikwe yako na your descendants. Na wacha niwaambie kitu moja. Mungu akiamua kubless, akiamua kubariki, si plot huwa anapeana. Na usilimit God. Usilimit God na kakazi kadogo. Mungu ni wa vitu mingi. Ndio maana your vision lazima ikue. Kama ni biashara unafanya, fanya biashara mpaka uende China. Kama unanunua mashamba, nunua maheka. Mungu ni wa taifa. Aliambia Ibrahimu, nitakupea taifa. Si plot. Na ile taifa anapeana Mungu ni watu wengine anaondoa waliasi Mungu. Haleluya. Yaani watu walioasi Mungu na wameenda kombo katika njia za Bwana waondolewe, the right one, yule ambaye ni faithful to God apewe hiyo taifa. Na hivyo ndivyo inakuwa. Haleluya. Anamwambia nitakupea hii taifa. Unajua taifa la Israeli, Israeli ni mtu aliyebadilishiwa jina la Bwana, aliyeitwa Jakobo. Haleluya. Ndio huyu ambaye anaitwa Israeli, na anaambiwa utaitwa Israeli kwa sababu yani anapewa nation. Na mimi naomba tupewe taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tupewe Nairobi, tupewe Kenya, tupewe mikoa. Kama nisikia sema amen. Haujasikia watu hata katika taifa letu la Kenya anaambiwa shamba zake zikiwekwa pamoja ni province mzima? Haujasikia vitu kama hizo? Huyo ni mtu mmoja. Province kama Nyanza ziwekwe pamoja. Lakini ukizunguza wale watu nini ilifanyika? Zunguza baba yake. Alitoroshwa na missionaries, akapelekwa kusomea. Number one, nilisikia yule mtu alisoma Bible sana, yule mtu rais wetu wa kwanza alikuwa mtu alijua Bible, alisomeshwa na missionaries. Mambo ya Mungu ndiye alijua. Akikuja hapa wakati baba zenu wanatolea miungu kafara na nini, yeye anajenga kanisa mzima peke yake. Naye mashamba inakujanga tu. Mnaanza kusema tumekaliwa na hamwezi kufanya kitu. Kwa sababu gani? Ya kupenda Mungu. Sikiza hapa ile kitu kingine, na hata hii ni promise kutoka tu kwa Jacob. Anaambiwa also you are wa kanisa hili ni wa mboga tu. Nani alikuambia ni mama mboga? Kama ni mama mboga, endea na trailer. Bwana Yesu asifiwe. Uuze na wholesale. Hallelujah. Mungu wetu ni wa kuongezeka. Kama unisikia sema amen. Hivyo ndivyo nimeambia Jacob, nitakuongeza kama mchanga. Na aliambia pia Ibrahim, nitakuongeza kama mchanga na kama nyota wa angani. Hivyo ndivyo itakuwa katika ile kanisa hii mwaka, in the name of Jesus. Hallelujah. Mimi nataka kanisa liongezeke, niwe sioni watu wale wako huko. Hata tulienda kanisa ingine nikasikia mtu akisema, mimi tunataka kanisa liongezeke mpaka ukiangalia yule mtu wako huko umuoni.
Unauliza ni mtoto ameingia ama ni mtu mzima? Kwa sababu watu ni wengi. Ama hutaki hiyo? Naona watu waseme amen. Sema amen Immaculate tafadhali. Nimalizane na hii mambo. Bwana asifiwe. Amen. Iko hivyo. Namaliza. Na anamwambia, sikiza, blessings za Mungu hazikuangi za mtu mmoja. Na wale ambao mmebarikiwa na mkipanuka, usikulange vitu peke yako, hati unakuwa mstiji. Hizi blessings za Abraham anaambiwa ni dunia yote, hata sisi Gentiles, na anaambiwa ni na hata watu wale wengine. Na kitu lingine hata hii aliambia mpaka Jacob, anamwambia hapa, nitakupanua west and east, north and south. Then anasema and in you, kwako wewe, in you and in your seed, watoto wako, ambaye inaongelea hata Yesu, all the families of the earth shall be blessed. Unaona wale watu mnapata vitu, mnabarikiwa, mko na blessing fulani, hamtaki watu wengine wapanuke. Hiyo ni sign ya kuonyesha wewe haujafika kiwango ile inafaa. Mtu ako na blessing, ndio maana tutaanza kuona. Ukiona wewe hata hakuna mtu umehubiria mwaka na mwingine, wewe si baraka kwa familia ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Pesa ndio tujue uko na pesa, lazima tuangalie watu, umeajiri watu wangapi? Ni watu wangapi wanakula kutoka kwako? Hiyo blessing uko nayo iko na watu wangapi? Ama ni wewe tu peke yako? Hii ya Ibrahim ya Mungu lazima ikue kwa ajili ya watu wengine. Number 1, nini ilifanya Mungu atimishe hii blessing? Kitu ya kwanza ile ilifanya Mungu atimishe hii blessing, sitasoma, ni wakati Ibrahim aliambiwa mambo haya. Sasa hii ni wewe kwako sasa. Mungu amesema vile atatenda. Mungu akisema vile atatenda, inakuja sasa kwako. Nini Ibrahim alisema? Biblia inasema he obeyed God. 15 verse 6 sasa anasema hivi verse 6, and he believed. Number 1, ile kitu ilifanya Mungu afulfill hii promise ya kuongezeka, aliamini Mungu. Ndio utasoma katika kitabu za Hebrews chapter 11. Biblia inasema wakati Ibrahim aliahidiwa na Bwana, alimwamini Mungu. Anasema by faith I believed God. Alimwamini Bwana. Hallelujah. Unajua kuna watu ambaye wanasikia injili lakini hawajaweka tumaini lao kwa Bwana, hawajaamini Bwana. Ndio hii mwaka uweze kubarikiwa, lazima uamini Mungu. Ile kitu Bwana amesema, ukienda kazi unajua mimi ninaamini Bwana alisema na atatenda. Kama nisikia sema amen. Watu wengi hawaaminingi Mungu. Na mimi hata kama uko church na wewe ni mzee wa kanisa na uko hapa na uamini Mungu, najuanga wakati unaenda kazi upate nafasi ya kuomba, uone kama kuna something unaweza endea kwa Mungu. Kila siku ni kazi tu, hauna time ya kuomba Mungu. Unaamini mwili wako na nguvu zako. Ukiona wewe ukuchangi maombi, ukuji mapema, hata kazi unaweza kosa kukuja kanisani, uende kazi, uamini Mungu. Unaamini biashara na nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu ya kwanza ilifanya Bwana afulfill hiyo promise, Ibrahim alibelieve God. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea neema ya kuamini ikawe kwako leo katika hii mwaka, in the name of Jesus. Receive the power of believing God. If you believe, say amen. Sema amen. Ninaomba neema ya kuamini ishuke katika nyumba lako, ishuke katika hili kanisa. Tuamini Bwana hii mwaka, hata kama hajatenda atatenda. Amini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaenda kazi na biashara na katika mambo mengi, lakini hawaaminingi Mungu. Wanaona kana kwamba Mungu hayuko, hawana imani hiyo kwa Mungu. Number 2, ile kitu ilifanya nasema he believed in the Lord and he counted it him for righteousness. Na akahesabu Mungu Ni wa haki. Kitu ya pili, alihesabu Mungu ni wa haki. Yule mtu mwingine Isaac 26:25. Nikuonyeshe tu vitu tofauti hapo, alafu nimalize. Na ukifanya hivi vitu weka hii maanani sana, because kama mwaka huu utafanya hivyo uta increase. Sikiza, akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaac wakachimba kisima huko. Vitu tatu. Number 1, alijengea Mungu madhabahu. Mwaka madhabahu, number 1, your heart iwe madhabahu ya Mungu. Kuna watu tunaambiwa sasa inua madhabahu katika hii na tufanye haya mambo. Mungu alipompromise ndio sasa aweze kutimisha. Isaki alijua ni Mungu amefanya. Alijenga madhabahu mahali pa kuabudu, the place of worship. Kama hauna place ya kuworship, huwezi weka madhabahu everywhere. Kuna place of God, lazima uingie katika place of worship because unaamini Mungu. Hiyo ndio itafanya u increase hii mwaka. Number 2, hii madhabahu ndio tunatoa dhabihu zetu, vitu zetu. Biblia inasema number 1, tutoe miili yetu kama dhabihu ipendezaye Mungu. Tutatoa wapi? Kwa God, the altar. Kitu ya pili, akapiga hema, akakaa hapo. Kuna watu ambaye mnataka blessing, lakini amuelewi your hema iko wapi, your church. Leo uko hii kanisa, kesho uko ile, utashikwa na demon, utachanganyikiwa. Nilisikia ndugu mmoja akisema mahali tulikuwa, vile bishop alikuwa anawaambia, usikuwe mtu wa kukula kila mahali. Hata leo umetoka hapa nje, kitambo ufike kwa nyumba umekula mutura, umekula avocado, umekula kitheri, umekunywa supu, umekula mala, umefanya, utachokotwa na tumbo. Watu wale ambao wanaondokanga katika blessing of God ni kuto understand mahali ameitwa na Mungu abudu. Wakati una understand your calling, hautazunguka kwa kanisa mingi. Ati leo uko kwa kanisa, kesho uko pale. Even the time blessing ziko haupati. Ukitaka ku increase lazima ukae. Number 2, lazima uwe na something unafanya. Ndio anasema na watumwa wa Isaac wakachimba kisima huko. Hii ni kazi. Kama unataka blessing of God, number 1, lazima uwe na kazi unafanya. Number 1, kazi katika nyumba la Mungu na katika kazi yako. Uwe na kitu. Si kukaa tu ukisema wewe umeokoka na hakuna something unafanya. Hata kama wako na blessing, walichukua hatua ya kuzimba visima wakatoa maji. Huwezi sema hii mwaka mimi ni miracle, wewe unacheza karata ukifikiria hapo ndio vitu zitatoka. Hiyo sio kitu. Na watu wale wamekuwa maskini wengi. Yaani unakuja church kulala wakati una preach gospel kama hii, unahitaji neema. Hakuna kitu unafanya, hauna nguvu. Na nimesikia hata ndugu mwingine ambaye alikuwa ameokoka anaenda kucheza hii vitu zinachezwa kwa simu. Unaona hizi game zimetokea kwa simu, na hii generation inaombea Mungu awasaidie watu waondoke kwa hizo vitu. Hizo ni games za shetani. Hizo kwa Mungu si bahati, ni kazi, ni working. Bwana Yesu asifiwe. Faith ni kufanya kazi. Kama unataka this year uongeze, Mungu ataongeza nini? Ataongeza karata? Mungu si wa karata. Unataka kijana kubarikiwa? Watu unakaa kwa nyumba nijifungie, unaanza kucheza hiyo. Nasikia ni helicopter inakuja, helicopter inakuja, pa inakuja inabeba. Ni hizo ni helicopter hizo, eh? Ni hizo zinaitwa aje? Aviator, eh? Hiyo inabeba inakuja pa ule. Kama mwingine nasikia aliweka pesa yote ya chama. Kuna sister mwingine aliweka 600,000 na ikaenda huko kwetu, ya mpesa yote ya mtu 600,000 ikakuliwa yote. 600,000. Wengine hapa mmeweka hata wamama, nimesikia hata wamama wanaachiwa pesa ya mboga wanakula ya lunch ya chapa na nini, wanaenda kucheza hiyo kitu. Helicopter inakuja kisha inabeba. Bwana asifiwe. Lazima ufanye kazi. Choma mahindi. Unataka hii blessing mwaka huu ubarikiwe, lazima uwe na kazi unafanya. Usikae kwa nyumba. Hata kama wewe ni mama. Kuna mtu alisi, mama anafaa kufanya kazi. Mama kama ana mtoto mdogo ni wapi anafaa kwenda? Kazini.
Na ndio ile atakuwa katika ile Proverbs chapter 30. I think ni 30, eh? Yule mke mwema anafanyanga kazi asaidie mume wake. Nimemaliza. Hiyo ingine ya mwisho ya Jacob ile alifanya. Ndiye abarikiwe. Unataka kuwa increased hii mwaka? Hii vitu kama unasikia safanya. Ya mwisho ya Jacob. Ya mwisho. Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. 28. 28. Na hii ndio ilifanya hao watu wabarikiwe. Na hata leo tunawasoma. Hii ni kitabu imeandikwa miaka zaidi ya elfu, karibu 6,000 iliyopita. Verse 16. Sikiza vile Jacob alifanya. Wakati aliamka alisema, then Jacob awake from a sleep and said, surely the Lord is in this place and I did not know it. Sasa ile kitu alifanya hapo, sitaki kusema vile aliogopa na nini, Mungu akamwambia siogope. Number 2, aliweka katika verse 18, aliweka pila ya kumkumbusha alipoona Mungu. Ile kitu ambazo utanikumbuza, itakumbuza. 20, verse 20 anasema, na akaita ile place jina. Verse 20 anasema, then Jacob made a vow saying, if God will bless me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothes to put on, so that I come back to my father's house in peace, then the Lord shall be my God. Then anasema verse 22, and this stone which I have set as a pillar shall be called, shall be God's house. Itakuwa nyumba la Mungu. And of all that you give me, I will surely give a tenth to you. Nitapeana. Na chapter 35 alirudi hapo akainua nyumba, na hata mahali temple inajengwa hata leo ni mahali Jacobo alijenga. Hapo ndio temple inajengangwa hata today. Hapo ni mahali aliona hiyo, ni ile pila aliweka, na alirudi kutoka hii. Na aliporudi chapter 35 anaambia wale watu wake, toeni miungu yote tuende tupatane na Mungu, kwa sababu kuna vow aliweka. Lazima utembee katika vow of God. Mwaka huu uwe kuna something umesema nitafanyia Mungu na utaweza kubarikiwa. Hebu inamisha uso wako chini, waambie Mungu akusaidie.